Yoga for sciatic nerve. Kwanza tunaweka miguu pamoja, tunashusha chini, tunaweka miguu, na kama unaweza una flip chini. Asana ya pili ni pelvic bridge. Unalala chini, unaweka miguu karibu na mapaja, kisha pumzi, unanyanyua kichwa juu. Ya tatu, unakuja cat and cow. Unaweka mgongo sawasawa, viganja chini ya mapaja, mabega, magoti chini ya mapaja. Ukivuta pumzi, unanyanyuka mgongo juu, kichwa juu, unanyanyua mgongo, uti wa mgongo unaudidimiza. Ukishusha pumzi, pingili pia inaelekea chini, mgongo unapindisha, kidevu kwenye kifua. Alafu taratibu unarudi kwenye miguu, kwenye viganja, unapumzika kidogo. Alafu tena unakuja tena katika tabletop au meza, unashusha pumzi, unanyanyua kwenye mkia juu, unaisha hapo pumzi tano, viganja vinatanua vidole, kitovu unakitia mgongoni, mbavu unaziingiza ndani, mikono ya sehemu ya juu unaigeuza, unairotate, unaizungusha kwa nje, unashusha pumzi, unateremsha magoti chini, unakuja tena visigino. Alafu inafuatia ni hii ni down dog, inafuatia ni pigeon. Unachukua mguu wako wa kulia unauleta mbele, alafu unaupeleka taratibu upande wa kushoto, unaulaza chini, unarudisha tena mguu wako wa kushoto nyuma, alafu una fold wakati unashusha pumzi, una fold. Na hapa vile vile unaweza kaa pumzi tano. Hakikisha tako upande wa kushoto haianguki chini. Unarudi juu tena, unasimamisha vidole vya mguu wa kushoto, wakati unavuta pumzi unakunja goti la kushoto, unarudisha mapaja nyuma, alafu unarudisha mguu wa kulia nyuma. Unafanya tena vile vile, mguu wa kushoto unavuta pumzi, unauleta mbele, alafu unaupeleka upande wa kulia mpaka unalaza goti chini. Mfupa wa goko unakuwa sawa na mikono, unarudisha nyuma mkono wa mguu wa kulia mmoja, alafu unashusha pumzi, unakuja kwenye fold vile vile, na hakikisha hapa hapaanguki, tako halianguki chini. Kama unahitaji unaweza kuweka blanketi au tofali. Alafu vile vile pumzi tano, unavuta pumzi, unarudi juu, unasimamisha vidole vya mguu wa kulia, unakunja goti la kulia, unatoa mguu. Ukimaliza unalala chini, mikono yako unaitia chini ya mabega, viganja vinakuwa sawa na vifundo vya mikono, mabega unashusha chini, unahakikisha hayapandi juu. Unakaa hapa vile vile pumzi 5 mpaka 10. Kisha unakunja mguu wa kushoto pembeni ya paja, sawa na paja, kisigino sawa na goti. Vile vile ukiwa umechoka unaweza kutia vile kifua. Vile vile unakaa hapa pumzi 5 mpaka 10. Unabadilisha, unafanya mguu kulia. Jitahidi unaweza kukaa muda mrefu zaidi, ukipenda dakika 2 mpaka 3 inaruhusika vile vile, maana uvuta pumzi kawaida. Uzito wako wote utaupeleka paja lako kwa linaanguka chini.
Nyosha mguu, unageuka, unalala chali, unaleta magoti yako kwenye kifua, unakaa hapa kwa muda kama inawezekana dakika 1, 2, alafu unalala. Vile vile nayo unakaa dakika 10 au 5, unamaliza. Position hii inasaidia kwa watu wenye sciatica. Kwa nahisi video hii imekufaa, unaweza kueneza ili na wengine nao wafaidike.